Philippians 2:9
Na sasa Wafilipi 2:9 ikaingia sasa
came in that God gave Jesus a name that is above every name.
kwamba Mungu alimpatia Kristo jina lililo juu ya majina yote,
We like quoting this verse, meaning Jesus is above principalities.
ikimaanisha kwamba Yesu yeye yuko juu ya sultan zote, lakini hiyo ni makosa.
But that is wrong. We are only taught he is the head of principalities. We have not been taught that his name is above principalities.
Sisi tumeambiwa yeye ndiye aliye juu ya vyote, hatujaambiwa yeye ndiye kichwa cha mamlaka.
The name that is above every name, it means that Jesus is above Jehovah Rapha.
Kwa kwamba Yesu amepewa jina lililo juu ya majina yote, yeye yuko zaidi ya Yehova Rafa,
That Jesus is above any other name that God gave himself.
kwamba Yesu yuko juu ya jina lolote Mungu alijipatia.
I don't know whether I'm making sense.
Sijui kama unaelewa kwamba jina hili sasa
That this name now, it is embodied in him there is Jehovah Nissi, in him there is Jehovah Rapha, in him there is Ebenezer, in him there is all that we can think of the Godhead embodied in one person.
imewepewa uweza ndani ya Yehova Nisi, ndani yake Yehova Rafa, ndani yake Yehova Ebeneza. Sasa ambayo yoyote tungeweza kuwaza ambayo Mungu alikuwa ndani.